Zamantotonomokota rikatata zomokolomondarata rimotonomokopoko seketete robokopoko seketenikabatata. Tumepewa mti wa matunda 12. Nasema tunda la mwezi huu linaitwa neema. Robokopoko sakata robokopoko sekitata. Walio tayari kuchuma wanachuma. Ramangamokopoko sekita zopolomondorobo satanaka rokomokopoko sekita zemederere riramata robokopoko sindirita zomokolomondorota rabramalikandarata donomokopoko sekita. Mshukuru Bwana, mshukuru Jehova, mshukuru Elishadai. Oramandorobosa zikana makoto nomosia onderemesikita zomokote nikalamanda donomokopoko sekiliminda odonamasikita zomokopoko sekitata yangane kalamando odonomoraitanaza zopromokote nikalamandoro rikata donomokopoko sekita zopromondorobodiandalamata ropoko sekita rimanganaramantata. Paza shukurani zako, paza shukurani zako, paza shukurani zako popote pale ulipo, uwe nyumbani kwako, uwe unatutazama popote pale, mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Ringa makaporobota rabramalikondoroboseneita izinirimingandaramato nogoziki igamagaramandorobokotenikirisa zoboboboboriandorobosa zabramalikenderebekitata zemerebera rapanaka mongo moko sekita. Neema, neema, neema rapakasikita tonomosata robokopoko seketeninda ropromokote nikalamanda rikata zobokopoko nikalamanda ribokopoko seketenika. Mwambie Mungu asante kwa hii neema, asante kwa ajili ya neema ambazo umeziandaa kwa ndani ya mwezi huu. Asante kwa ajili ya neema, vitu ambavyo sitavifanyia kazi vinakuja, vimeachiliwa na Mungu mwenyewe. Rika mangata nanga lobo bobo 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 borianda rapaka sikita. Yale mambo ambayo uliyafanya kwa ugumu yanakwenda kurahisishwa na yale mambo robokopoko sekitata ribokotenikatata robromosokotenikata rimokopoko seketenikata ramandorobokote. Na tukikaribie kiti cha rehema tupate neema ya kutusaidia wakati wa shida. Twende mbele za Bwana tukikaribia hicho kiti cha rehema, kikaribia hicho kiti cha rehema. Neema imeachiliwa, lakini inahitaji rehema, inahitajika rehema, maana mshitaki wetu Ibilisi makapota amepeleka mashtaka, amepeleka mashtaka. Mshitaki wetu Ibilisi amepeleka mashtaka, amepeleka mashtaka kwamba hutakiwi kupata neema. Nasema mshitaki amepeleka mashtaka kwamba hutakiwi kupata neema, hutakiwi kuolewa, hutakiwi kuoa, hutakiwi kupata hizo fedha kwa sababu ya makosa uliyoyafanya, kwa sababu ya uovu wa ndugu zako. Mizimu imegoma, inasema huyu hastahili. Repekita na manta, kuzimu inagangana rapakatata. Mshitaki amepeleka mashtaka yake. Twende mbele za Bwana kwenye kiti cha rehema. Nasema kuna kiti cha rehema. Ramakatanamazo yuko tayari kusamehe, yuko tayari kuachilia, yuko tayari kufungua hivyo vifungo, yuko tayari kuvunja hayo mapingo waliokuwekea. Rapapapa roboko sekita. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana.
Omba rehema kwa ajili yako mwenyewe, omba rehema kwa ajili ya ndugu zako, omba rehema kwa ajili ya ukoo wako, omba rehema kwa ajili ya Tanzania, omba rehema kwa ajili ya kanisa, omba rehema. Roboko sekita robokotelika mando. Tayari mashtaka yamepelekwa kwamba usipokee hiyo fedha. Tayari mashtaka yamepelekwa kwamba usikutane na huyo mwanaume, usikutane na huyo mwanamke ambaye ameachiliwa. Orobokota, tayari mashtaka yamepelekwa kwamba wameandikiwa hakuna kuolewa, hakuna kuoa, kwamba wameandikiwa hakuna kuishi kwa amani kwenye ndoa zao. Ni rehema za Mungu, ni rehema za Mungu, zipite, zipite, twende mbele za Bwana. Rehema, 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 rehema. Rapakasikita ribokopoko sekita. Nguvu ya rehema iko ndani ya damu ya Yesu. Nguvu ya rehema iko ndani ya damu ya Yesu. Damakatanikapata, damu za ng'ombe, damu za mbuzi, damu za wanadamu zinadai visasi, lakini damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yako, inanena mema asubuhi ya leo. Oh, tukikaribie kiti cha rehema tupate neema ya kutusaidia wakati wa mateso. Tukikaribie kiti cha rehema tupate neema ya kutusaidia. Omondorosa zemeketenikata robokopoko sekita zobokoromondereza zopopopotendokopoko sekiki ingamakapoko seketete imakaporobosa zopromokorindereza zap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 a. Kikaribie hicho kiti cha rehema, kikaribie hicho kiti cha rehema, cha rehema. Robokopoko sekitata romondorobokotenikata. Ni huruma za Mungu kwamba tuangamii, ni huruma za Mungu kwamba tuangamii. Rika mokotete, itia hiyo damu ya Yesu, itia hiyo damu ya Yesu, itia hiyo damu ya Yesu, itia hiyo damu ya Yesu. Rika makaposata, sema damu nisafishe, nitakase, nitenge na uovu, nitenge na mambo mabaya, nitenge. Imakatata, damu ya Yesu inatutakaza, maana yake inatutenga na kila maovu ya ukoo, inatutenga na kila magonjwa ya laana, inatutenga na kila matamko ya wazee wa ukoo, inatutenga. Rakapaka sikita, takasika, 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 ropoko sikita, ropromozindirita, tengwa, tengwa, tengwa na kila nguvu za giza, tengwa, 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 tengwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika makapoko sakata ribromoko seteniza zopromoko tendika lamanda odonomozeneka ropromoko poko sikita ropoko tete. Ni maombi ya rehema, ni maombi ya rehema. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Ama ropropoko sekita. Bartimayo alisema unirehemu mwana wa Daudi. Ni rehema za Mungu tu ndio zinatuwezesha. Orobokotata ribromoko poko sikita. Rehema, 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 rehema inafuta mashtaka yote, ninafuta mashtaka yote ulioshtakiwa kutoka kizazi hadi kizazi. Rikamoko poko sita rikatanaza zopokotonokopokolika rikatanaka reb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 e rokopoko sikita. Nguvu ya rehema ipite, nguvu ya rehema ipite, nguvu ya rehema ipite, nguvu ya rehema ipite. Hayo mashtaka ambayo adui amekushtaki, nasema huo ugonjwa ambao umekuja kwa sababu tu rebakata, kuna maagano yalifanyika yanasababisha mpaka leo uendelee kupata mateso. Rikapakata Rehema za Mungu zipite, rehema za Mungu zipite. Ripokotetete, ulienda kwa waganga wa kienyeji wakakuchanja machale, mpaka leo wanakufuatilia, maana una agano nao. Itisha damu ya Yesu, itisha damu ya Yesu, inafuta hilo kosa, inafuta hilo kosa. Rakapakanisa zepeketenikata robokotenikata rikamakapakasiki. Wengine walitoa mimba rakapakasikita, wengine walikataliwa tangu tumboni mwa mama zao robokopoko sikita. Ni nguvu ya rehema inapita, ni nguvu ya rehema inapita kukutenga na hayo mashtaka ya shetani, kukutenga rapakasikita ribokopokotata. Itisha rehema, itisha rehema, damu ipite, damu, damu ipite, damu, damu ipite robokopoko sekita ramakapoko sekita, kukutoa kwenye hiyo kansa inayotafuna mguu wako rikamakatanaza zipetetetetetetete. Hiyo kansa ya kizazi inaondoka kwa nguvu ya rehema rakapakasata. Kuna mambo yalifanyika, kuna uovu ulifanyika ropokosikita, ndio maana adui amepata uhalali wa kukaa hapo. Usiridhike na hiyo hali, nasema iko nguvu ya rehema, yuko Mungu mwenye rehema. Aramakatata zokopokotete, yuko Mungu wa huruma. Wanadamu wanaweza wakahurumia, lakini washindwe kukutoa hapo mahali, lakini ipo nguvu ya rehema. Rakapakateniza zoporomondorobokote zikakakakakakakaka. Rehema inakutenga na magonjwa, rehema inakutenga na nguvu zinazokuzuia usipate ajira. Rakapakatatatata robokosekita. Rehema zinaashiria hicho kibali. Rikamakata, hukustahili, si kwamba umestahili, tayari kuna mafaili yameshawekwa na shetani kuhakikisha upenyi hapo, lakini rehema, rehema, rehema ropokosekete ondorobosa kapakarapata robokotete. Nasikia huruma za Mungu, nasikia huruma za Mungu zinawatoa watu kwenye mateso yao. Obokoteni kalamando odonomokorobosa roboribo rapapapapapa omokorita zimeketenika ropopopopopopo robosi ziboboramanda ribokosekita robosinereberiata robokopotanita. Baba, rehemu kanisa lako. Baba, rehemu watoto wako. Baba, rehemu ukoo unaangamia. Rapapapapapapa. Rehemu, rehemu robosatatata robokotenika. Daudi akasema, heri niangukie mikononi mwa Mungu, yeye ni mwenye rehema. Heri niangukie mikononi mwa Mungu, yeye ni mwenye rehema. Rapasarabato robokoteribata ribopopopopo rikamakasikita zomokotonomosikita. Kiende kiti cha rehema, kiende kiti cha rehema, kiende kiti cha rehema, upate neema ya kukutoa kwenye hayo mateso, upate neema ya kukuvusha kwenye hilo jaribu. Kiende kiti cha rehema. Ropokosakatata robokotenikapara ropromokosekita. Rehema, rehema robokopokoredereza romokoreta rabramakaporo. Rehema inapita, rehema inapita, rehema inapita, rehema inapita. Yemekika robokopoko sekie ribokopoko seketa. Rehema inapita kwenye hiyo familia, rehema inapita Rehema, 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 rehema. Robokopokosaka ribokopoko rabata rikamokopoza robokopokosakata rimokopokosakata. Ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Rapakapakapo riboboboboboboboriandorobosita Omonda rabakapoza. Rehema haitolewi bure, rehema haitolewi bure, lazima uifanyie kazi. Anasema heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Rakaposata, waachilie watu uliowashika kwenye moyo wako, waachilie watu, wasamehe, wasamehe. Ondoa huo uchungu, ondoa huo uchungu, upate rehema. Kuna watu umewashikilia, ndio maana na wewe uachiliwi. Kuna watu umewang'ang'ania, ndio maana hiyo pressure ikuachii. Waachie, nasema waachie, samehe. Ropokosakata rapramakapotonomosekita zoporomondolobokotete. Achilia, achilia, achilia watu ili upate rehema. Achilia watu uliowabeba moyoni mwako. Walikuudhi sana, sawa, walikusema vibaya ndio, lakini waachilie, waachilie. Rikamakatata, samehe, samehe ukatili uliofanyiwa, samehe ili upate rehema ya kukutoa hapo mahali ulipo. Hiyo chuki ulio nayo, huo uchungu ulioubeba ndio unaleta mateso, ndio bado nasababisha uendelee kusota. Nasema achilia leo, achilia leo, achilia leo, achilia leo, achilia leo. Naongea na hiyo hasira kwenye kifua chako, naongea na huo uchungu kwenye kifua chako. Rika pa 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 robokopoko tetete. Oh, sema uchungu niachie, uchungu niachie, kuna mahali nataka kwenda. Rapakasikita zoporoboko tete. Nguvu ya rehema inapita, nguvu ya rehema inapita. Roboko sekita, roboko samehe, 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 samehe. Rika makatata, najua ni ngumu sana. Oh, Petro akasema nisamehe mara ngapi Bwana? Hata mara saba. Bwana akamwambia sio mara saba tu, hata saba mara 70, hata saba mara 70. Samehe, samehe, samehe ili upate rehema, ili upate rehema. Lazima uachilie hao watu, lazima uachilie hao watu, haijalishi na kugharimu kiasi gani. Rika mokototoza zibokotata ribokondorosata nizama robokotendikata robo ramanda robokopoko sekita robokotendikata zimeteneketenikata. Ni mwezi wa neema. Rapakasikita, tunda la neema liko tayari, ni wewe kuchuma tu, lakini inahitajika rehema za Mungu, la sivyo watanyakua wengine, la sivyo kuna watu watachukua hiyo neema yako. Nasema twende mbele za Bwana kwa rehema ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa shida, wakati wa mambo mazito na magumu. Nasema iko neema imeachiliwa ndani ya mwezi huu, inahitaji watu waombe rehema, waombe rehema ili wapate neema ya kuwasaidia. Emekitata zopolomondolobotata, hilo jambo limekutesa muda mrefu, lakini nasema iko neema ya kukutoa hapo, iko neema ya kukutoa hapo. Ribokoseteniza robokopokoseketete ramando robokopotetete zimikepetetetetetetete Romokopoko sakatana robromondo roboko tatatata rimondo roboko tanikapaka romando roboko tatatata romokopoko seketete. Neema bure na neema nilipewa Msalabani roboko pokosa, msamaha nao nilipewa, rehema bure na neema, jinsi pendo lilivyokuu. Ramandorobokote nikapoko sekatata roboko pokota, nikageuka na kutubu, nikageuka na kutubu. Roboko satanaza zomondorobokote nikata rimondorobo satanazi zopokopokota nikabakatatata robo sakapatanaza zomondorobosata omokoporamanda robokotenikata. Naona rehema za Mungu zinapita, rehema za Mungu zinapita. Ameliona hilo teso lako la muda mrefu, ameiona hiyo huzuni ulioipitia, ameona hayo mateso, ameona, ameona, ameona rikopokosakata, akalikumbuka agano alilolifanya na Israeli, alikumbuka agano. Leo Mungu atakumbuka agano alilolifanya na wewe, atalikumbuka agano. Umeteswa sana, lakini kwa rehema, kwa huruma zake nyingi atakumbuka ya kwamba wewe ni mwanadamu, amefanya agano na wewe. Rika makapoko sete rimondorobosata ozomokopoko tetetetetetetete romokopota. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia. Oh, rabakazita robota na mandorobosata, jinsi pendo lilivyokuu, niligeuka na kutubu.
Muda mwingi nilipotea,
Oh, ramakapokos. Oh Jesus, simama kwa miguu yako.
sikufahamu msalaba
Oh, tumwadhimishe Mungu kwa sababu ya msalaba.
wala aliyenifilia kwa
Ribobosekitita. Oh, oh, muda mwingi nilipotea.
Kalvari. Muda mwingi nilipotea.
Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Haleluya. Ema burenande. Oh, samahana nilipewa, ndipo aliponivua kwa Kalvari. Jinsi pendo lilivyo kuu, lilishushwa toka juu na
Oh.
ripokopoko ripoko
Rehema
Jesus.
samana pewa ndipo
Aliponifungua kwa Kalvari, neno lake Bwana Mungu Tunamtolea ndiye mfalme wa pekee sasa,
Kwa
furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Rehema bure na neema,
Mwana
mwanao nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Jinsi pendo
Pendo
lilivyo kuu,
neema ilitoka
alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Neema
neema bure na neema
Msamaha
samana
ndipo
ndipo
aliponifungua
aliponifungua
kwa Kalvari. Sema rehema bure na neema, msamaha
samana
ndipo
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu ya Mungu ndio maana tuko leo. Ndio maana tumeingia kwenye huu mwezi wa neema. Ni kwa neema tu ya Bwana, si kwa sababu ya chochote kile. Ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu. Ni kwa neema tu. Hebu mwambie mwenzako ni kwa neema tu. Mwangalie usoni, ni kwa neema tu. Ha! Yes. Mwambie tu ni kwa neema tu. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah.
ni kwa neema tu na rehema, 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 ni kwa neema,
Yeah. Vitu viwili. Yes. Ah. Jamani. Yes. Hey.
Ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema,
neema na rehema, ni kwa neema tu, neema na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema
Hey. Jesus. Hey.
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu
za Mungu na rehema, ni kwa neema, neema,
Hey.
na rehema, ni kwa neema tu na rehema,
Walikupania ufe. Hey.
ni kwa neema,
Walitaka
ni kwa neema tu rehema,
na
kuondoe
ni kwa neema
rehema,
kazini.
tu
Hey.
Neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa
Jesus. Oh! Yes. Repetete. Hiyo biashara inastawi. Hiyo kazi
Ni kwa
neema,
unapata.
neema tu na
Hey.
neema na rehema.
rehema, ni kwa neema tu na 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 rehema, ni kwa neema tu na
Haleluya, ni kwa neema tu, neema na rehema, neema. Ni kwa neema. Hey, Baba, hey, yeah.
Na
rehema,
Hivi nilivyo mimi
zunguka zunguka, msalimie mwenzako.
ni kwa neema ya Mungu tu.
Zunguka, msalimie mwenzako. Mweleze ukweli.
Uhai nilio nao
Mwambie rafiki yako. Nenda kule kushoto na ni kwa neema tu ndugu yangu.
ni kwa neema ya Mungu tu.
Haleluya. Mwambie ni kwa neema.
Nimetoka mbali, toka mbali, toka mbali, nimetoka mbali.
Nimetoka mbali sana. Nimetoka mbali tangu mwaka gani? Haleluya.
Sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea.
Sikutegemea. Mwambie mwenzako. Ni kwa neema. Kwa kweli.
Ainuliwe Mungu wangu juu,
Ni kwa neema.
asifiwe Mungu wangu juu,
Au sio? Wangekumaliza wewe. Ni kwa neema.
asifiwe yeye, ainuliwe Mungu wangu juu, ni kwa neema,
Au sio teacher? Ni kwa neema mama yangu. Inua Mungu Jehova.
kwa neema tu, kwa neema tu
Mwambie mwenzako.
neema,
na rehema, ni kwa neema tu na rehema,
Repesi. Ni kwa neema.
ni kwa neema, neema na rehema,
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema,
Yeah.
ni kwa neema, ni kwa neema tu, yeah, na rehema, yeah, yeah,
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema,
Hata wewe upo.
ni kwa neema, yeah, na rehema, Yesu, yeah.
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema,
Haleluya. Yes. Mwambie mwenzako ni kwa neema tu. Wangekumaliza wewe. Ni kwa neema. Haleluya.
Nguvu ulizo nazo
Jesus. Hata wewe.
ni kwa neema ya Mungu tu.
Haleluya. Ni neema za Mungu.
Furaha uliyo nayo, yeah, ni kwa neema ya Mungu tu.
Usilie mama. Haleluya. Jesus. Oh, makapo.
Furaha uliyo nayo, yeah, ni kwa neema ya Mungu tu.
Yesu. Jesus. Oh, Yehova.
Yeah.
Robocop.
Embu
Oh, yes.
jiulize, umefanya jambo gani jema?
Ni neema yako Baba. Lipo hata leo. Ni neema yako Yesu.
Embu jiulize, jiulize, umefanya nini kilicho chema?
Ropo riboko.
Ni kwa neema, aha.
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema,
Neema, rehema, Baba, ni kwa neema, oh, oh, oh.
ni kwa neema tu na rehema,
Yeah, yeah.
ni kwa neema tu na rehema,
Baba, yeah. Ni kwa neema, furaha tuliyo nayo, uhai tulio nao, Baba, yeah, yeah.
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu rehema,
Ni kwa neema, yeah, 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 yeah.
ni kwa neema tu na rehema, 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 ni kwa neema tu na rehema,
Sikutegemea Baba, neema, ni kwa neema, neema, neema na rehema, oh, yeah. Ni kwa neema, Ni kwa neema, oh, ni kwa neema, neema ya Mungu wetu, rehema, oh, oh, oh.
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema,
Ni kwa neema, ni kwa neema, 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 neema tu, ni kwa neema, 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 neema,
ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu na rehema.
Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya neema na rehema.
oh.
Haleluya. Hebu tukae kwenye kiti. Mungu ameniambia huu mwezi kuna neema imeachiliwa. Haleluya. Kuna neema imeachiliwa. Wengine wanasema tu neema, na wengine wamepewa majina ya neema, hawajui nini maana ya neema. Neema ni nguvu ya Mungu inayokuwezesha kufanya jambo, sio kwa uwezo wako, ni Mungu anakuwezesha. Bwana asifiwe. Nguvu ya Mungu inakuwezesha kufanya vitu ambavyo yani labda kwa mwaka mzima usingeweza kuvifanya. Vitu ambavyo kwa akili zako umepima ukapanga ukapangua, huwezi. Mahesabu yote ukiyapiga hayawezekani, lakini neema ya Mungu inaweza kukufanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini hii neema haiji kienyeji kienyeji tu. Kuna mambo ya kufanya. Bwana asifiwe. Tukisoma katika Waebrania 4 mstari wa 14 mpaka 16, anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Haleluya. Kwa kuwa tunaposema Yesu ni Bwana, hayo ni maungamo. Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, hayo ni maungamo. Shika sana. Unaposema Yesu ni Bwana, maana yake ni bosi wako, ndiye anayekucontrol, ndiye anayekuelekeza kila jambo. Bwana asifiwe. Anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Yesu, majaribu yoyote ambayo umewahi kuyapitia, Yesu aliyapitia. Niambie jaribu gani unalopitia ambalo Yesu hakuwahi kulipitia? Nikuonyeshe kifungu mahali alipopitia. Nani ana jaribu ambalo Yesu hakuwahi kulipitia? Kila jaribu unalopitia Yesu alipitia. Huna sababu ya kutenda dhambi kwamba hili jaribu limenizidi. Na kila mtu anapewa jaribu ambalo ni size yake. Bwana asifiwe. Ni size yako kabisa, inakufiti. Ndio maana Paulo aliposema Mungu niondolee huu mwiba, umekuwa kero kwangu, akamwambia we nyamaza, neema yangu ya kutosha. Haleluya. Ukiona unakata tamaa, mwambie Mungu nipe neema. Tujue jinsi ya kuomba. Kuna wakati mwingine hatupati kwa sababu hatuombi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Sasa anatuambia kwa mstari wa 16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kiti cha Mungu kimejaa neema. Kwa Mungu yote yanawezekana. Si ndio tunavyosema? Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa nini tunashindwa? Kwa nini tunakwama? Kwa nini kuna mambo yamekuwa kama milima mbele yetu? Anasema tukikaribia hicho kiti ambacho kimejaa neema kwa ujasiri. Nenda mbele za Mungu kwa ujasiri, ukijua Mungu uliye naye ana majibu yote. Ukijua Mungu uliye naye kwake yote yanawezekana. Hata kama madaktari wamesema subiri siku ya kufa, sema namwendea sasa aliyejaa neema. Haleluya, ambaye kwake yote yanawezekana. Na unatakiwa umwendee kwa ujasiri, sio kwa woga woga. Ujiamini, ujielewe. Ndio maana yule mama Mkananayo alipoambiwa wewe ondoka zako, hiki ni chakula cha watoto, akasema hakuna, ninajua unayo neema wewe, ninajua. Akasema hata makombo nitakula. Akasema sijaona imani kubwa namna hii, pokea mama. Haleluya, haleluya. Mungu anahitaji watu ambao watamwendea Mungu kwa ujasiri, ving'ang'anizi. Sio anasema kuanzia leo siji tena, nimeomba, nimeomba, nimechoka. Nani alikwambia kuna kuchoka kuomba? Ombeni wala msikate tamaa. Hayo ndio maneno ya Yesu. Haleluya, haleluya. Ombeni wala msikate tamaa.
Ndicho kitu ambacho nakisema. Nenda kwa Yesu, ng'ang'ania, endelea, hujajibiwa rudi tena. Anasema yule mama mjane alimwendea endea, alimwendea endea. Wewe umekuja mara mbili tunasema mbona hali iko vile vile. Alimwendea endea. Tena aliyekuwa anamwendea ni kadhi dhalimu, hakimu mkorofi, mpenda rushwa, mpaka akapata haki yake. Na Mungu anasema je, Mungu mwenye haki anayependa upokee hayo majibu, si je hatakupa majibu yako? Hatakupa majibu yako? Mungu anasema atajibu upesi. Nasema wewe unajiona umechelewa sana, Mungu anasema atajibu upesi. Hayo mahitaji unayolia sana, Mungu anasema atajibu upesi. Lakini anakuvumilia wewe. Anakuvumilia wewe. Kuna vitabia tabia vimekaa vibaya, anakuvumilia. Maana akikujibu saa hii pamoja na hicho kitabia chako utampoteza Mungu, utapotea. Sasa angalau uendelee kubaki baki. Jikague, sema ni kitabia gani kinasababisha nisipokee baraka zangu? Ni kitabia gani kiko huku ndani yangu? Ni kitabia gani? Si ajabu umekirisi kwenye ukoo wenu, umekibeba tangu babu yako alikuwa nacho. Hicho kitabia cha hasira, hicho kitabia cha wivu, hicho kitabia cha kukwazika tu. Mtu akikohoa tayari umeshakwazika, wewe umenirushia mate, njia nzima unakasirika. Huyu konda naye. Hivyo vitabia hivyo ndio Mungu anakuvumilia tu, kwamba hivyo vitabia akakupa na pesa, pamoja na hivyo vitabia huku mjini watahangaika, watateseka sana. Ndio maana nasubiri angalau hicho kitabia kipotee. Kwa hiyo neema ya Mungu wakati mwingine inatusaidia ili kubadilisha mambo fulani kwenye maisha yetu. Si kwamba Mungu ameshindwa. Bwana asifiwe. Anasema basi na tukikaribie kiti cha neema ili tupewe rehema. Sasa kazi ya rehema inakutenganisha wewe na dhambi. Kazi ya rehema inakuondoa kwenye ile dhambi iliyokung'ang'ania. Alafu ndipo unapopata neema ya kukusaidia. Inakutoa hapo mahali. Unapoona kuna mambo yamekung'ang'ania sana, ingia kwenye maombi ya rehema. Ni maombi yataanza kukufunulia mambo ya ajabu sana. Utajiona uko mahali fulani umewekwa, utajiona umekaa katika mazingira fulani, alafu ndipo Mungu ataleta neema. Bwana asifiwe. Neema ina mambo yake ya kuyafanya. Wa Tito mlango wa pili, kitabu cha Tito mlango wa pili, anasema tuanzie mstari wa 11. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Bwana asifiwe. Neema imefunuliwa. Ninapozungumzia neema ni kama vile kipindi cha mvua, ni tofauti na kipindi cha kiangazi. Ukilima wakati wa kiangazi utaingia gharama kubwa sana. Kuna mambo ya umwagiliaji, kuna nini, Kuna gharama kubwa sana kuotesha mahindi wakati wa kiangazi. Lakini ni rahisi sana wakati wa mvua. Wewe unapanda, unajirudia nyumbani, unasubiri tu mvua inyeshe, ina pause, inanyesha, unakuta mahindi yanaota kirahisi, si ndio? Wakulima mpo? Wengine walichelewa mvua wakawa wanaiangalia tu, wakapanda, wakashangaa wanavuna mabua. Kwa sababu nini? Walichezea neema. Mvua zinacheza, ni subiri subiri mpaka wiki la tatu mvua ikakata. Ndio unapoichezea neema utashangaa mvua imekata, alafu bado uko pale pale. Sasa neema ya Mungu imefunuliwa. Kuna mambo ya kufanya kwenye neema. Bwana asifiwe. Kuna neema ikiachiliwa, kuna mambo unayotakiwa kuyafanya. Sasa wengine kwa sababu ya neema wanakuwa wazembe. Waone wakulima mvua zikianza kunyesha wako bize, hatulii nyumbani, yuko tayari akokote kila kitu apeleke kama mbegu shambani, ili ile neema isije ikampita. Bwana asifiwe. Sasa sisi tunapoambiwa ni kipindi cha neema, neema imeachiliwa, kuna mambo ya kufanya na tutaenda kuyafanya sasa hivi. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha.
Bwana asifiwe. Neema inakujaga na masomo. Bwana asifiwe. Kuna masomo utayaanza kuyapata ili uipokee hiyo neema. Sasa wengine wanakataa masomo, wanaendelea kudai haki kutoka kwa Mungu. Anasema hii neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi, maanake kwa self control, kwa kujitawala na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana asifiwe. Unaona kitu ambacho neema inakuja nacho. Anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Neema inapokuja unahitajika kuwa na juhudi katika matendo mema. Mungu anataka akukomboe. Inakufundisha kukataa ubaya. Usiende kama dunia inavyoenda. Uwe na kiasi. Uanze kuishi maisha matakatifu. Hiyo neema itakupata. Kuna neema imeachiliwa kwenye nyakati tulizo nazo. Anasema katika Hagai mlango wa 2 kwamba atatikisa mataifa. Alafu ule uchumi, vile vitu walivyovitamani, zile gari nzuri wanazozipapatikia zitakuja kwa watoto wa Mungu. Nasema ile migodi ya Mererani itatema mawe kwa ajili ya wateule tu. Washirikina watafungiwa leseni zao. Nasema Mungu anazungumza haya mambo yanakwenda kutokea nyakati za mwisho, lakini hii neema uko tayari kuipokea? Kuna mambo ya kukataa. Acha kung'ang'ania tu, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Sasa anza kutafuta umekosea wapi, ni nini ambacho kinakusumbua. Simama. Haleluya. Tunakwenda kukataa. Kuna vitu tunatakiwa tukatae, vimetung'ang'ania sana, tunataka tuvikatae sasa. Tamaa za kidunia. Kuna vitu tunatakiwa tuvikatae ambavyo sio vya kwetu. Viangalie vitu ambavyo vimekung'ang'ania. Uvivu wa kuomba vikatae. Hali ya kutosoma neno la Mungu vikatae. Tunatakiwa tuishi tofauti na dunia tunayoishi. Tuonyeshe utofauti, ndipo haya mema yanakuja. Nasema hizo baraka zote ambazo umekuwa ukizililia usiku na mchana zinakuja, lakini kuna vitu vya kuvikataa. Na neema inakufundisha kukataa hizo hali. Tuachilie hiyo neema ikutoe katika tabia ambazo umezizoea, zinazuia baraka zako, zinazuia neema ambazo Mungu ameziachilia kutufikia. Na hiyo hiyo neema inatufundisha kukataa. Inatufundisha kukataa mambo mabaya, tabia mbaya katika maisha tulio nayo. Neema ya Mungu ni kuu mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu, mikono yangu,
Mikono yangu.
Sarenda mbele za Bwana.
Nainua juu mikono yangu.
Yes.
Nainua juu, ninakusifu na kushukuru na
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, kataa. Sema nakataa hali yoyote ya adui inayonishikilia kwenye maisha yangu, vitabia tabia. Sema nakataa maneno ya uongo, nakataa hali ya kukata tamaa, nakataa uchungu unaoingia kwenye maisha yangu, nakataa, nakataa, nakataa katika jina la Yesu. Kataa, kataa. Kuna neema inapita, inapita kwa yeyote anayekataa. Riko poko sikita, nakataa magonjwa, nakataa roho ya umasikini, nakataa, nakataa. Nakwambia kuna neema inayokuwezesha kukataa. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa. Neema ya Mungu imefunuliwa, inatufundisha kukataa, kukataa robokopoko sikita, hizo tabia zinazokung'ang'ania. Sema nakataa roho ya hasira, nakataa, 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 nakataa roho ya hasira, nakataa roboko sikita, nakataa hasara, nakataa, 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 nakataa katika jina la Yesu. Rikapoko sikita, nakataa giza kwenye biashara yangu, nakataa, nakataa ropoko sikita, nakataa. Nasema kuna neema inakuja. Ropoko sikita, chochote unachokikataa kuna malaika anashuka kuhakikisha. Robokopoko sikita, robokota, kataa, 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 robokopoko sikita, nakataa, nakataa roho ya kukata tamaa, nakataa ropoko sikita, ropromokopoko sikita, kitabia chochote kisichotokana na Mungu kikatae, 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 kikatae. Iko neema imeachiliwa, iko neema imeachiliwa. Kataa, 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 kataa. Nakataa kusumbuliwa na majini mahaba, nakataa, nakataa, nakataa mapepo kutawala maisha yangu, nakataa, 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 nakataa. Rikapoko sikita, zopokotenikata, kataa, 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 kataa. Iko neema inatufundisha kukataa mabaya, kukataa mabaya na tamaa za kidunia. Nakataa, nakataa tamaa, tamaa mbaya, tamaa mbaya zinazonifanya nifanye vitu pasipo kumsikiliza Mungu. Nakataa leo, nakataa, kataa, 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 kataa. Ropoko sikita, ropotanisizizo, zopokotenikalamata, ropromokopoko sikita, ropokotenikapa, rikaposoto, zitetetetetetete. Nakataa, nakataa vinazonikosanisha na watu, nakataa hali ya kukosa amani, nakataa kukosa furaha, nakataa, nakataa leo, nakataa mambo ya kuvurugana na wenzangu, opokosekita, nakataa roho ya wivu, naikataa roho ya kiburi, nakataa ndani yangu, nakataa tamaa, uzinzi, nakataa, nakataa, nasema sio sehemu yangu hiyo. Mawazo mabaya nakataa kwa jina la Yesu, nakataa, nasema nakataa, nakataa ulevi popote pale ulipo, kataa, kataa. Kuna tabia zimekung'ang'ania, zikatae, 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 zikatae. Kwa nguvu zako uwezi, iko neema imeachiliwa. Kataa, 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 kataa. Hiyo hali ya kukosa kazi, unafanya application unakosa, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Iko neema imeachiliwa, sema nakataa, nakataa, nakataa. No, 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 no. Ropoko sikita, kila biashara nafilisika, nasema nakataa, nakataa. Ropoko sikita, ropoko setenikata. Oh, watoto wangu kuugua, nakataa, nakataa. Kufeli masomo yao, nakataa, kataa, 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 kataa. Hatukatai kwa nguvu zetu, iko neema. Ropoko sekita, zopokotenikapa, Ropokosekita. Abednego, Shadraki na Meshaki walikataa kupiga goti kwa bahari. Neema iliwafuatilia mpaka kwenye moto, hawakuteketea. Kataa, kataa mali za dhuluma, kataa. Kuna neema inataka kukuvusha hapo mahali. Kataa hizo tabia za uzinzi, uasherati. Sema nakataa, nakataa. Nokoposa, iko neema, iko neema, iko neema. Kataa, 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 kataa. Ropoko sikita, kataa. Ropoko sete te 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 te, rika maka pokota. Kataa, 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 kataa chochote kisicho cha haki kinachokufuatilia. Kataa kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Iko neema, iko neema. Rakapakasakata. Nakataa umaskini Tanzania, nakataa ushoga Tanzania, nakataa, nakataa, nakataa usagaji Tanzania, nakataa hali ngumu Tanzania, nakataa njaa Tanzania, nakataa rikopoko sikita ropopopopopopo ropoko sekita umasikini nakataa, kataa, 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 kataa. Watoto wa Mungu wamekataa. Nasema kataa, kataa hali zozote za kishetani, kataa roho za mizimu, kataa wachawi kumiliki, na kataa mafrimasoni, kataa, kataa kukamata hiyo nyota, kataa, kataa. Sema sitaki, nimekataa, nimekataa, nimekataa. Kuna malaika wamekuja kuhakikisha tamko lako linasimama. Rakapokosekita zeperemendorota robokopokosekita, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mtu yeyote akikuletea taarifa mbaya, mwambie nakataa. Nakwambia hata daktari akikwambia una uvimbe utaleta kansa, sema nakataa. Watakao kuletea ujinga ujinga, waambie nakataa, maana nina neema. Haleluya, nina neema inayonisababisha nikikataa kitu hakitokei chochote kibaya. Sema nakataa. Haleluya. Basi kuna watu wanashangaa, oh, nakataaje wakati vitu vipo? Ni kwa sababu tunayo neema. Tunaye Yesu amejaa neema na kweli. Kama unataka kumpokea Yesu popote pale ulipo, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Jina langu lifutwe kuzimu, liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima.
Jina langu liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima.
Nasema tayari umeokoka kwa sababu umemkataa shetani. Shetani ni kumkataa tu. Haleluya. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Mkono wa Mungu wenye nguvu ukufunike. Tazama na hizo sadaka walizozibeba watoto wako Bwana. Rima kamoko tata, wanapokutolea shukrani zao kwa sababu ya huu mwezi uliojaa neema. Baba, hiyo neema yako isiwapungukie katika jina la Yesu. Kila mtu aondoke na neema ya kumtosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki mikono yao, bariki miili yao, bariki kila walicho nacho kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Nenda na neema ya Mungu popote unapokwenda. Cha kukataa kataa, cha kukiita kiite, iko neema. Kesho tutakuwa na neema ya kuviita vitu fulani. Leo tulikuwa na neema ya kukataa. Kesho kuna neema nyingine. Jitahidi uwepo. Na tuko kwenye wiki la maombi ya kufunga. Hakikisha unayafanyia kazi sawa sawa. Takuwa hapa kuombea mtu mmoja mmoja. Karibu.